Kila aliyeko nyuma ya hayo matatizo, ninamuita sasa hivi hapa. Haya, wewe uliyeko nyuma ya hayo matatizo, njoo hapa haraka utuambie. Uliyeko nyuma ya hayo yote, ninasema na wewe. Uliyeko nyuma ya hayo yote, nasema na wewe huko uliko sasa hivi. Uliyeko nyuma ya hayo matatizo aliyoyaandika huyu, bado swala la kuolewa, hata kama hajaliandika nalo tunaliunganisha. Wewe unayemsababishia hayo majanga, binti huyu ulisababishia mambo mengi hata kwenye uzao wa tumbo lake. Wewe aha, eh? Kwa nini unamtesa huyu kwa hayo mateso? Nasema na wewe uliyeko nyuma ya hayo matatizo, we mchawi, leo umekamatwa leo. Leo umekamatwa leo. Uliyetaka kumuua leo umekamatwa. Leo, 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 leo. Haya, kwa jina la Yesu. Moto! Leo utaniona leo. Leo utaniona leo. Hakikisha unaoandika unaambia unasababisha shida ya tumbo, miguu kufa ganzi, wewe ni shetani kabisa. Unaifuatilia hiyo familia kuwaua. Leo umeshikwa hapo. Leo umeshikwa leo. Leo umeshikwa leo. Leo umeshikwa leo. Leo umeshikwa leo. Kwa jina la Yesu. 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 Unawatesa mno. Unawatesa mno, unawatesa mno. Unawatesa mno. Huko. Unanikimbia. Nimeshika moto leo. Umemtesa muda mrefu huyu mtoto, uliua mtoto wake, unamsababishia shida asiolewe, unamsababishia shida kwenye tumbo. Leo nataka umwachie leo. Leo utaniona leo. Unayeua ndugu zake. Today it is your day. Leo ni siku yako. Leo. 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 Kwa nini umemshikilia?
Sio kwamba nimekuacha leo, utaniambia kila kitu leo. Huko. Hey! Kwa nini umemshikilia? Sasa leo nakuua. Nisikuue? Eh? Nisikuue? Imeandikwa nisimwache mchawi kuishi. Umetesa na dada zake, lazima ufe. Utaki kufa? Niache kukuua. Haya, niambie, kwa nini unamtesa huyu mtoto? Eh? Wewe ni bubu. Umeukata ulimi na kuja sasa. Haya, sema, kwa nini unamtesa? Unanikimbia? Wewe unaweza ukawa unaenda tu kwenye kisima hicho na machacha yako, uelewi. Haya, huko huko nje. Leo kila kitu kinakwisha. Nakuja huko huko. Haya, naleta maji ya urejesho, maji ya urejesho. Huko huko nayaachia, huko huko nayaachia, huko huko nayaachia. Haya, kwa jina la Yesu aliyenitia mafuta, hizi kesi mimi nimezishughulikia tangu zamani. Haya, kwa jina la Yesu leo mwachie. Wewe bubu, mchawi uliyekata ulimi msukule, hautamshika tena. Haya, ukawaambie waliokuwa wamekupa hiyo kazi, nimekuzuia. Hata mama yake hamtamtesa na yule dada yake mwingine. Haya, kwa heri. Mwachie afanikiwe kwenye mji wake. Funguka mwanangu leo. Huyo mchawi aondoke sasa ndani yako. Ewe mchawi, ondoka ndani ya huyu binti. Mauti, kwa heri. Haya, nafsi yake huyu binti, njoo uingie kwenye mwili wake leo. Uliyekuwa kwenye mwili wake, kwa heri, kwa heri, na msimtese. Chomoka! Nimeshasema huyu sio wa kwenu tena, sio wa kwenu tena. Sahai, sio. Imeshindikana kumbeba, imeshindikana, imeshindikana. Imeshindikana kumuua. Kuanzia leo nalifuta jina lake kwa wafu.
Yuko huko mwenzenu, hakuna kwa kumsubiria, imeshindikana. Mwacheni, mrudi kwa mkubwa wenu huko mkaondoke. Hata wale waliosubiria hakuna mtu leo wa kumbeba, mauti imeshindikana. Kila mlichokuwa mmepanga mwisho leo. Wewe reka geteka. Huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huyu sio wa kufa tena, sio wa kufa tena. Wewe pepo bubu, mtoke. Nimeshawazuia, hakuna mtu mnayembeba. Kwa hiyo yuko huko. Haya, sema vizuri. Haya, ongea vizuri. Fungua mdomo, mwachieni mdomo wake. Kuna nini huko? Sema vizuri. Naenda kumsubiria. Hakuna sehemu mtakapomshika leo. Yaani leo ndo kesi inaisha.
Naondoka naye,
Mnaondoka naye?
naondoka naye.
Mnaondoka naye?
Huyu ni wa kwetu,
Huyo ni wa kwenu?
ni wa kwetu tu, wa kwetu tu.
Wa kwenu? Nani aliwapa?
Huyu alizaliwa kwa ajili yetu.
Hey, alizaliwa kwa ajili yenu. Kazi yenu ni nini?
Huyu inatakiwa kaungane na kaka yake, inatakiwa wakaungane na kaka yake.
Kwa nini?
Hawa ni wa kwetu tu,
Wa kwenu?
ni wa kwetu, ni wa kwetu tu,
Kwa familia yote ni ya kwenu. Wa kwenu.
ni wa kwetu.
Wana kazi gani?
Hawa ni wa kwetu tu,
Ni wa kwenu.
ni wa kwetu tu.
Sasa hao wanakuwa wa kwangu leo.
Ni lazima tuondoke naye,
Lazima muondoke naye.
ni lazima tuondoke naye.
Nani aliyewatuma? Na mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi?
Tunampeleka kwetu.
Kwenu. Kuna kazi gani huko? Ana kazi gani?
Na kazi nyingi za kufanya,
Kuna kazi nyingi za kufanya. Mtajieni tatu.
hatutaki.
Hamtaki? Mtasema tu
Tunaomba mtuachie tuondoke.
hapa. Hata siwezi kuwaachia mpaka nitaje.
Mnatusumbua, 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 mnatusumbua. Hujamzaa wewe.
Kwa wewe ni mtoto wako.
Mimi ni mwanangu,
Huyo ni mwanao, ulimzaa.
ni mwanangu. Mtoto wa kakangu ni mtoto wa kwangu.
Mtoto wa kaka yako ni mtoto wako.
Niachie niondoke.
Kwa mtoto wa kaka yako ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu.
Kwa ulishawashika wote familia yao. Kwa nini unawashikilia?
Hawana uwezo wa kunifanya hiyo familia, hawana.
Hawana. Kwa nini umewashikilia watoto wa kaka yako?
Kwa maana walizaliwa sio kwa ajili yake yeye, hawana manufaa kwake, hawatarajii kuwa watoto wake tena. Naomba mniachie niondoke.
Si nikukate miguu?
Hamwezi kunikata miguu.
Si utaona? Si utaona leo? Eti watoto wa kaka yake ni watoto wako, wewe unakufa leo. Umemsumbua baba yao, umesumbua dada zake, wengine umewaua, lazima ufe na wewe.
Hatujamuua, huyo ni mtoto wetu.
Hamjamuua, ni mtoto wenu.
Hatujamuua, ni mtoto wetu.
Kwa hiyo mlimfanya nini?
Tunamjua tulikompeleka.
Mmempeleka wapi?